Hello, hello, wapendwa wangu, nawapenda sana. Kuna mambo kidogo yananichanganya hapa. Ila ukiwa hapo, nikiwa hapa, naamini kila kitu kitakuwa shwari. Mimi hapa sasa hivi nimekuwa shift ya asubuhi, nimekuwa busy mahali, sasa ndio wakati nimeondoka. Naangalia hapa naona mambo ni mengi, kumechacha. Lakini nashukuru Mungu, maana akili zangu na penye nilikuwa nimefikiria asubuhi na nikawaambia, nimeona kweli kile chenye niliwaambia asubuhi kinatokea hivyo hivyo. Sasa basi, mimi hapa sangu nataka kutoka hapa mbio moja mbili tatu mpaka kwa Simeon, Uncle Simeon, tuweze kuzungumza na yeye mawili matatu ili aweze kutuambia hizi allegation zenye ziko hapa kukoaje. Naona amejitetea sana, amesema si mimi, which is true. Manake hata mimi asubuhi nilitokea na nikakwambia haya mambo vile nayangalia si eti ni ukweli hivyo vile yamesemwa. Lazima kuna kitu, kuna something which is hidden ambacho hakijaweza kuwa revealed kwetu tuweze kujua ni nini. Muda si mrefu nitafika kwa Simeon DCI tuweze kuongea na yeye, yani niweze kuwaletea live, aweze kuelezea ni nini kinaendelea. Na kama ni hivyo, kama amekosea kweli, mimi sina shida, ila ni kumwambia Bwana Simeon, sisi sote hapa duniani ninakuhitaji wewe ambaye unanitazama, na mimi vile niko hapa ninajua ninakuhitaji. Mimi pia namuhitaji huyo Simeon, na Simeon ananihitaji, na sisi sote tunahitaji Seniordave, Seniordave anatuhitaji. Yaani tunategemeana sisi sote for survival. Hakuna mtu mwenye atasema yeye ako complete na hawezi akahitaji msaada wa mtu mwingine. Never. Sisi sote tunahitajiana in one way or the other. Kama wewe ni daktari, mimi nitakuwa mgonjwa, nikuje unitibu. Ina maana nimekutegemea wewe. Kama si wewe, maybe singe survive. Na kama wewe ni mwalimu, nitakuletea huyo daktari, atakuletea watoto wake wafundishe. In one way or the other, atakuwa amekutegemea wewe ili na yeye maisha yake yaweze kusonga. Ndo manake mimi sioni kama ni vizuri watu wanapokuwa na chuki inapoingia katikati, mpaka upate watu wameanza kusomeana, watu wameanza kutukanana, mambo mabaya mabaya, sipendi. It's not good. That is why ni lazima tuweze kuweka undugu uweze kuwa strong katikati yetu ili maisha yaendelee vizuri. Manake one of the time huyo mtu ambaye unamtukana ama huyo mtu ambaye unachenga ukuta katikati yako na yeye kuwa yeye ni mbaya ama amefanya hiki na kile, kuna wakati utakuja kumuhitaji. That is why hata Waswahili wanasema usitukane wakunga usasi ungalipo. Manake hii dunia huwezi ukajua ni wapi unaweza kuwa unahitaji msaada wa mwingine. Na unaweza ukakosana na yeye saa hii, ikafika wakati unahitaji msaada wake na yeye akakuruka. Manake mulikuwa mumechenga ukuta katikati yenu, which is not good. Haitakuwa vizuri. Hiyo wakati ikifika ambapo unahitaji msaada wake, that is the time you will realize kweli you need kubomoa hiyo ukuta. Yes. Ndio maana yake nakwambia mimi the next thing nitafanya, nataka kumtafuta DCI Simeon tuweze kuzungumza, tujue kama kuna ukuta ambao unaendelea kujengeka kati yake na Dante, tutafute njia ya kubomoa. Manake sisi sote tunategemea zile video ambazo Dante mwenyewe anashoot huko. Manake haya yote, hiyo matukio yote tunaangalia ni yeye anashoot. Na Simeon pia tunamtegemea kwa hizo, ana rais na mambo mengine. We love her. Tunapenda Dante, tunapenda Simeon. So there is nothing, yani hakuna kitu ambacho mimi ninaona kinaweza kikakuja katikati yetu so strong kiweza kutufanya Tukaangalia tukaona, ah, huyu ni mzuri, huyu amefanya vibaya, sijui huyu ni vipi, ni nini. No. Ile kitu tunaweza tuka encourage hawa watu, tukaangalia mahali makosa yako. Mimi nimeangalia hiyo live ya DMK. Kikweli nimependa sana DMK, nimependa vile umezungumza na yale yenye umeongea hapo, nimependa. Na pia hizo text ambazo watu wameweza kureply hapo, wameongea mingi, nikasema kikweli DMK ni vizuri umekuja live na umeweza kuclarify kabisa hiyo mambo ya kusema eti Simeon alikuwa amemwambia nakupenda, eti I love you. Sasa mambo ya homosexual yako hapa hayakuwa. Dante amejaribu kutafuta kitu ya kufix, kumwekelelea ndugu Simeon ili aweze kumwangusha, which is also a mistake ambayo Dante amefanya. Hata kama amekukosea ndugu Simeon kwa kukutusi, hiyo ni makosa pia, sitakataa. Na nitajaribu kumwambia sana aweze kuomba msamaha kwa sababu ya hayo makosa. Alikutukana ni kweli na watu wote waliona. Na wewe Dante hujafanya vizuri. Manake kama ulikuwa ni mtu mwenye uko straight forward, ungesema Simeon, Uncle Simeon amenikosea kwa kunitusi hivi na hivi. Yes, tuelewe sisi sote, we umekuwa clear, umekuwa yani roho yako imefunguka na ukasema kile ambacho Simeon amekukosea ni nini, badala ya kutafuta mzigo mwingine mkubwa kumwekelea kwa mabega yake. Jameni, hata kama ni mimi najaribu kufikiria sasa ni mimi, halafu eti mtu ameniambia eti mimi nimeambia mwanamume mwenzangu ninampenda, yaani kuna venye mimi ninakaa ni shoga, halafu hiyo mambo ifike kwa mke wangu, uwi nitafanyaje mimi? Mimi Amanya nitafanyaje? Sijui nitajificha kwa shimo gani. Itakuwa ni kitu kingine mbaya sana. That's why ninasema Dante, hapo pia wewe umekosea. Yes, that is the reality. Yaani sasa watu wawe hapa, manake hapa maanko zetu wanatuangalia, our aunties, wake wetu, mabwana zetu, kila mtu anaangalia hapa, baba yangu, mama yangu. Halafu sasa mamangu Uncle Simeon, mamangu aangalie aone nikiambiwa kuwa mimi mtoto wake Amanya, mimi mtoto wangu wa mamangu, eti nimekatia mwanaume mwenzangu. Na penye tunaishi huku bwani, mahali ya mambo ya homosexual yamejaa, mamangu anaweza kuamini? Na hiyo italeta choto sasa mpaka ninaulizwa, yeye mtoto wangu umeenda bwani ukapotea kabisa, ni nini mbaya? This is also stress. I think that is why na Uncle Simeon alienda na yeye akajaribu kutengeneza video mingi, akijaribu kujitetea, hapana, si mimi, si mimi, sikufanya hivi nini. Yes, kibinadamu mtu utasikia vibaya, uweze kuona aye, jameni, mbona hii huyu naye amenidhalilisha sana. But anyway, mimi naenda kwa Uncle Simeon, nitafika huko tuzungumze na yeye na tuweze kuona kama kuna shida alitusiana na ako na kitabu cha matusi, ndio akasoma matusi mingi, tutamwambia aombe msamaha na apunguze matusi. Nawapenda na washukuru sana. Subscribe yule mwenye ucha subscribe tuweze kusongea mbele. Thank you. See you again in the next few minutes. Na kimbia mpaka kwa DCI Simeon tuweze kuongea na nitakuletea hapa uweze kuona. Karibu sana.